GK, Ndia constituency. Na wakati tunapiga makofi tusipige makofi na madharau. Ingine tunapiga mzuri, ingine tunapiga baya. Kwa nini? Yeah? Mpaka mnaniangusha.
Hata sikuwa najua watu wengi wako pande hii ya juu kuliko wale wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Your Excellency, Deputy President na viongozi wote tulio hapa, mabishop na Wakristo wote, mimi nataka kuunga mkono ile maneno tumesema hapa. Na jana kama vile tumesikia na tuliona, kuliongewa mambo mingi, lakini si yote ilikuwa, hata si mingi ilikuwa inajenga nchi ama inatusaidia kujenga nchi ama kuweka wananchi pamoja. Tukisema for example ati kabila hii imeongoza haitatoa kiongozi tena, ni kumaanisha mtoto ambaye sasa anajitayarisha kuingia kwa uongozi akiwa wa kabila ile kuna kiongozi mwingine ametoka, atangojea miaka 420. Tuko na kabila zaidi ya 42. Ni kusema Moses Kuria akitaka kuwa rais kwa sababu ni Mkikuyu na anataka, atangojea, lazima uhakikishe umekaa uhai miaka 420. Sasa sioni hiyo kama itatusaidia. Na mimi najua ni wale walikuwa wanatoa ushauri mbaya ndio waliconfuse president kidogo akatereza. Kwa sababu president tunampenda na tunataka aweke nchi pamoja. Wakati president alisema, na unajua Biblia inasema let your yes be yes and your no be no. Wakati tulisema 10 ya Uhuru na 10 ya Ruto, tulikuwa tunajua President Uhuru Kenyatta ni Mkikuyu na tunajua Deputy President William Ruto ni Mkalenjin. Si tulikuwa tunajua hivyo? Na hatukusema hivyo kwa sababu ya ukabila. Tulisema hivyo kwa sababu hata president mwenyewe aliangalia akaona kwa kampu yake mwenye ako na uwezo wa kuendeleza hii nchi kwa next level ni Deputy President William Samoei Arap Ruto. Ama nyinyi mnasema namna gani? Tunataka tuchukuliwe mtu kampu ingine na hata hakupigia President Uhuru kura 2013 na 2017. Deputy, nikimalizia, Deputy William Ruto, Deputy President, amekuwa na President Uhuru Kenyatta kuanzia 2002, akampigia kura wakati hata Central yote ilikuwa kwa Mwai Kibaki. Si alikuwa anajua first president alikuwa Mkikuyu? Na 2013 the same, 2017 mara mbili the same. Kwa hivyo tuondoe conversation ya ukabila, tuweke conversation ya mwenye anajua kufanya kazi, mwenye yako tayari na mwenye wananchi wanafikiria na wanajua atawaongoza na waongoze vizuri. Bwana Yesu awabariki na tuwe pamoja na Hustler. Kirinyaga tumeamua kwa kauli moja, na unajua sisi ndio tumekaribia Mungu zaidi. Tumeamua Deputy President ndiye atakuwa rais wa tano wa nchi ya Kenya. Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa nataka tumkaribishe Senator Aaron Cheruiyot.